Sasa hili somo litakuwa ni mwendelezo wa somo nilioanza nalo. Hili somo litakuwa wale manabii wote walioandika Biblia, unaona, au wale manabii wote, hao manabii wote kuanzia Yeremia, Danieli, nani, wale wote watu wakubwa ambao watu wanatamani, natamani ningekuwepo kipindi kile nimuone Danieli, au natamani ningekuwepo kipindi kile nimuone nani, natamani ningekuwepo kipindi kile nimuone nani, nimuone Isaya, natamani ningekuwepo kipindi kile nimuone Yohana Mbatizaji. Yaani ona, natamani sana ningekaa na wale watu wakubwa wale. Sasa hao watu wakubwa ambao ungetamani ukae nao wamerudi tena. Hiyo kitu tunaita reincarnation au tunaita uongofu. Ndio maana nilikuwa nakwambia hakuna kitu kinaitwa kuzimu. Ngoja kwanza tuthibitishe hakuna kitu kinaitwa kuzimu, alafu tutaenda huko. Ufunuo wa Yohana 20:14 nakwambia mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Kwa hiyo unaambiwa mauti na kuzimu. Unaona? Mauti na nini? Na kuzimu. Mauti na kuzimu zikatupwa kwenye ziwa la moto. Lakini tuone Wakristo wanaiongeleaje kuzimu. Kuzimu ni wapi? Ngoja tuone. Tutasoma kuhusiana na habari za Lazaro na yule tajiri. Hapa ndipo Wakristo wanasemaga sasa yule tajiri alikuwa kuzimu, anaungua moto. Unaona? Sasa tumetoka kule kwenye Ufunuo 20:14 anakuambia kuzimu na mauti. Ngoja turudie. Ngoja turudie. Ngoja turudie 20:14 anakuambia mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Sasa tuende tukaangalie kuzimu ni wapi. Unaona? Kwa sababu tukianzaga hii mada kuna watu wengi wanakuambia bwana kuzimu sio sehemu ambayo wanaungua, wanabadilisha. Unaona Wakristo hawana uhakika na wanachokiongea. Wanasema kuzimu bwana, hatukuwa tunamaanisha hivyo. Kuzimu bwana ni sehemu tu ambayo unaenda kwa muda mfupi hauungui. Unaona? Lakini wanafundisha kwa sababu sisi wengi tuliotoka huko tumetoka kwenye Ukristo, tunajua wanafundisha kwamba kuzimu ni sehemu ambayo ukitenda dhambi sasa hivi ukafa, moja kwa moja unaenda kuzimu, kama yule tajiri aliyekuwa anafanya dhambi na Lazaro aliyekuwa nini? Aliyekuwa anaketi mezani kwake. Kwanza, kitu cha kwanza, swala la Lazaro na tajiri lile alikuwa haliongelei nani anatenda dhambi au nani hatendi dhambi, kwa sababu pale hawajakwambia kwamba Lazaro alikuwa hatendi dhambi au anatenda dhambi. Wamekwambia tu Lazaro alikuwa anakula mezani pa tajiri. Hiyo haimaanishi Lazaro alitenda dhambi, hawajakuelezea maisha ya Lazaro yalikuwaje. Kwa hiyo hiyo inatakiwa uelewe kwamba ile ilikuwa haiongelee kuzimu ambapo unaenda unaungua. Alafu kitu cha pili ambacho unatakiwa uelewe ni yule tajiri alipokuwa kule wanaposema ni kuzimu. Sasa tutakuja tuone kuzimu ni wapi. Akainua macho yake. Unapokuwa kuzimu unainuaje macho yake? Akamwambia Lazaro, akawa anaongea na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, mruhusu Lazaro achove ncha ya kidole chake aje uburudishe ulimi wangu. Wewe ukiwa kuzimu, sehemu ambapo ni ziwa la moto, kwa sababu unasema kuna kuzimu ambapo ni sehemu ziwa la moto, ambapo lile ziwa la moto ambapo kuzimu ilitupwa, kwa sababu tumeona kwenye Ufunuo wa Yohana 20:14 kwamba kuzimu na mauti.
Ambapo ndio huwa Wakristo wanasemaga ukifa hiyo ni mauti. Unaenda wapi? Kuzimu. Ndio maana kuzimu na mauti. Sasa yule tajiri alipokuwa kule kuzimu akamwambia Lazaro achove ncha ya kidole chake akamburudisha ulimi wake, sababu kule anasikia kiu. Je, niambie, unapokufa unaenda kuzimu, sehemu ambayo unaungua milele, utasikiaje kiu? Na mtu anawezaje kuchovya kidole chake aje akuburudisha? Unaona? Unaona? Kwa hiyo hiyo inakata, unaona? Hii Biblia ni tamu sana ukijua. Kwa hiyo inakata shombo yote ya kwamba kuzimu ni sehemu ambayo unaenda unaungua, sijui unafanyaje. Sasa tunakuja kuna kitu kinaitwa reincarnation na ziwa la moto ni nini? Reincarnation ya uongofu. Tunaita uongofu. Kwanza twende tukathibitisha kwamba Wakristo wanafundisha huyu tajiri alikuwa kuzimu. Ngoja twende tusome. Hii ni Luka 16:23, nakwambia basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nimeteswa katika moto huu. Nimeteswa katika moto huu. Kwa hiyo Lazaro atoke kule aende kuzimu akamburudisha. Watu wanasema kwamba kuzimu ni ile sehemu ambayo watu walikuwepo kabla Yesu hajafa msalabani. Kwa hiyo walikuwa sehemu fulani ambapo wametengwa, watu waovu wanaungua kule, watu ambao walikuwa wanatenda mema wamekaa huku. Kwa hiyo pale kuna hamna kitu kama hicho. Hiyo ilikuwa haiongelei kuzimu kama wewe unayoijua. Unaona? Kuzimu inayoongelewa hapa ni kwa mfano tunaposema kuna msemo ambao mimi nilikuwa nawasikia watu wengi wanasema bwana hapa Afrika bwana ni kuzimu. Mimi nataka niende zangu mbele nikale zangu maisha. Hapa Afrika ni kuzimu bwana. Walikuwa wanamaanisha nini? Kuzimu inamaanisha ni ule ugumu unaopitia. Na yule Lazaro anamaanisha wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walipomkataa Mungu wakamsulubisha na Yesu, Mungu akawatupa kutoka mbele za macho yao, wakawa kama mayatima. Ndio yule Lazaro. Na hili litajiri ni haya mataifa mengine, kwa sababu sasa hivi Mchina akija Afrika anachukua rasilimali zako, mzungu ndio usiseme. Kwa hiyo ndio lile litajiri limekaa mezani. Ile meza inamaanisha utawala, limekaa pale mezani linatawala wana wa Israeli. Sisi tunakula makombo yao, na makombo ni nini? Unaona? Kwanza Biblia inakwambia kuna mbwa alikuwa wanalamba vidonda vya Lazaro. Lile litajiri kabisa linamaanisha watoto wa Esau ambao ndio wanatawala sasa hivi. Ndio maana ili somo nilipoanza uende kaangalia kipande kingine, anakwambia kuzimu na mauti. Unaona? Kuzimu ile inakwambia kwamba natazama mbingu mpya na nchi mpya, ile ya kale imekwisha kupita. Kwa hiyo hii ni mbingu ya nani? Hii ni mbingu ya Esau au wanaojiita wazungu, wekundu. Walizaliwa wekundu kwenye Biblia, na nimefanya masomo mengi kuhusiana na hilo swala, uende ukaangalie. Wanaitwa wekundu. Sasa hawa wekundu ndio wanaoitawala dunia sasa hivi. Hii ndio mbingu yao. Na tunaposema mbingu tunamaanisha utawala kwa Kigiriki. Kwa Kiingereza tunasema dominion. Sasa ile meza inamaanisha wanatawala hapa duniani. Vile viumbwa vingine ni vile vinavyo ni vile vitaifa vilivyopo kwenye ushirika na wazungu kumnyanyasa Lazaro. Unaona? Haikutosha wazungu wanatunyanyasa sisi, lakini na Mchina naye anataka kunyanyasa. Hivyo ndio vile viumbwa Wakorea wanataka kunyanyasa. Kwa hiyo sasa hivi tupo kuzimu. Ndio maana unaambiwa huko kuzimu kuna lile bonde ambalo limetenga huku na huku. Kwa hiyo inamaanisha sisi sasa hivi mzungu anapotawala, sisi hatuwezi tukatoka kwenye hali tulionayo tuwe kama mzungu. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nchi nyingi za Afrika nyingi umeona wanajitahidi, wanatengeneza uchumi wao unafika uchumi wa kati, kwa mfano kama Libya na South Africa na nchi nyingine za Afrika ambazo walitengeneza uchumi wao, Tunisia, Misri, wakafika uchumi wa kati. Lakini kilichotokea nini? Mzungu anakuja anawatandika, wanarudi tena kwenye umaskini. Kama Libya walikuwa wametengeneza uchumi wao ukafika sehemu Ambapo wewe hata usipoenda kazini ukakaa ukatulia tu ukachili. Waswahili wanakuambia mtaani ukachili. Gaddafi alikuwa anakulipa tu hela, ukitaka kuoa unalipa tu hela. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama vile ilikuwa ni raha. Na unapoongelea paradiso au unapoongelea neno paradiso unamaanisha hiyo ni raha. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni paradiso kwa watu wa Libya. Lakini tajiri alipokuja akafanyaje? Lile tajiri iliyokaa mezani, lile tajiri na Lazaro, piga Lazaro akarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hata hapa Tanzania mkijenga uchumi wakati mzungu anaweza akaja tu akachukua uchumi wetu wote akalikaiba. Matajiri wanafanyaje hata kwenye maisha ya kawaida? Anaweza akamnyang'anya kiwanja cha maskini, hakuna anayeongea. Kwa hiyo wewe unaweza ukajenga uchumi wa Tanzania ukafika uchumi wakati mzungu akaja akakutandika. Hilo ndio bonde lililowekwa kati yetu na wazungu. Wewe huwezi ukawa mzungu na mzungu hawezi akawa wewe. Hasa kwenye utawala unaokuja ambapo wana wa Israeli watatawala chini ya Yesu, ambapo Yesu ni mfalme wa Israeli tu, sio mfalme wa watu wote. Hawa mataifa mengine watakuwa chini yetu, waliotupeleka utumwani wataenda utumwani. Ngoja tuone, sababu tunaweza tukawa tunaongea mambo hapa alafu watu wanashangaa tu. Hii ni Ufunuo wa Yohana 13:10 nakwambia mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Nani aliyechukua mateka hapa duniani? Mateka inayoongelea hapa kwa neno la Kiingereza ni captivity. Ambayo hiyo captivity inamaanisha utumwa. Mtu akichukua utumwa atachukuliwa utumwani. Unaona? Mtu akiua kwa upanga, nani anayeua kwa upanga sasa ni mzungu. Upanga ni nini? Inaweza ikawa bomu, inaweza ikawa virusi vya corona virus, hiyo pia ni upanga. Hili neno upanga lina maana ni anayeangamiza, anayeangamiza ataangamizwa. Akikuangamiza kwa corona virus huo ni upanga. Akikuangamiza kwa ukimwi, wanatengeneza ukimwi, huo ni upanga bado. Kwa hiyo huyo ndo lile tajiri. Unaona? Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni ambapo Biblia imeandika pia Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Unapoongelea mataifa unatakiwa uelewe mataifa ni kina nani. Mataifa ni watu wote ambao sio wana wa Israeli kwa kuzaliwa. Ngoja niweke na huo msisitizo, kwa kuzaliwa, kwa sababu watu wengine wanakwambia unaweza ukawa Israeli kwa imani. Hamna kitu kama hicho. Unakuwa Israeli kwa kuzaliwa. Kwa hiyo tuone hii ni Ufunuo wa Yohana 2, Ufunuo wa Yohana 2:26 nakwambia, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Mataifa ni kina nani? Kama watu wote tungekuwa tunaokolewa, kwa nini Mungu anawatenga mataifa na wasio mataifa? Wasio mataifa ni kina nani? Wana wa Israeli. Kwa hiyo atakayeshinda kati ya wana wa Israeli, kwa sababu sasa hivi tunapohubiri hivi, tunapowapelekea habari njema wana wa Israeli, si wote wataikubali. Ndio kama Yesu alipokuja, si wana wa Israeli wote walikubali. Kwa hiyo ule mwisho utakapokuja na lile ziwa la moto ambalo litakuja kwa njia ya nyuklia, kuna baadhi ya wana wa Israeli watakamatwa na hizi adhabu mbalimbali ambazo zinaendelea sasa hivi, au haya magonjwa yataongezeka, magonjwa yataendelea kuongezeka, watu wataendelea kufa, gonjwa jingine litalipuka, na ziki kuu, ambao kuna ziki kuu inakuja ambapo utalazimisha uchukue alama ya mnyama ambayo ni microchip. Unaona? Usipoichukua unauawa, na hiyo itakuwa kwa wana wa Israeli mara nyingi, kwa sababu ndio wanawataka. Mzungu anapotaka kukuua na coronavirus na kwenye ziki kuu atakuua pia. Atakuwa anawatafuta wana wa Israeli, anawatandika. Kwa hiyo wana wa Israeli ambao hawataipokea hii injili watakufa. Kwa hiyo ndio maana Biblia ikamwambia atakayeshika na kuyatunza haya maneno nitampa kuwamiliki mataifa. Kati ya nani? Kati ya wana wa Israeli. Kuwamiliki mataifa na kuwafanya nini? Ngoja tuendelee. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Unaona? Ndio maana tunakwambia ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani na wana wa Israeli watawachunga mataifa mengine kwa fimbo ya chuma. Ili wewe uweze kuwachunga mataifa, mataifa yanatakiwa yawepo, uweze ukachunga kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo hao Wakristo wanapokuambia, huo nao ni uongo mwingine, wanapokuambia kwamba sijui hii dunia nzima litaangamizwa, tutaenda kukaa huko, tutaimba mapambio. Kinachobadilika tu hapa ni, ndio maana Biblia inakwambia tazama mbingu mpya na nchi mpya vimetoweka. Tazama mbingu mpya na nchi mpya, mbingu ya zamani vimetoweka. Kwa hiyo kitakachobadilika ni ule utawala tu, ndio hilo neno mbingu linamaanisha hivyo. Kama kwa Lazaro na tajiri, kilichobadilika ni Lazaro, tajiri akaenda sehemu aliyokuwa Lazaro, Lazaro akaenda sehemu aliyokuwa tajiri. Kwa hiyo kitakachobadilika, Yesu atakapokuja ataanzisha ufalme wa Israeli, mataifa watakuwa kuzimu pande mwingine wa dunia.
Kama sasa hivi tulivyo upande mwingine wa dunia, sisi tunaishi hapa hapa duniani, lakini hapa duniani kuna dunia mbili, kuna dunia ya maskini na tajiri. Wewe maskini huwezi ukaenda kwenye dunia ya matajiri. Mtu anaweza akasema unaweza ukajiunga Freemason. Huko huko Freemason kuna ubaguzi kati ya Freemason mweusi na Freemason mweupe kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo ni ngumu, ni impossible. Mtu mwingine anakuambia naweza nikatafuta mali nikawa kama Mo Dewji. Wewe Mo Dewji akiendaga kule kwa wazungu anapiga magoti hivi. Ona Mo Dewji huyu tu akienda kukutana na mzungu mtaani anaweza akambabaisha. Kwa sababu wazungu hii ndio dunia wamepewa, wanatawala. Kwa hiyo sasa tutakapobadilishana zile nafasi hapo ndio watamu hapo. Sasa kile kitendo cha kubadilishana nafasi, unaona kile kitendo cha kubadilishana nafasi kitatokea kwa kishindo. Ni sawa na mtu anapoanguka. Mtu anapoanguka anaanguka kwa kishindo. Kwa hiyo haya majamaa yanajiita mazungu yataanguka kwa kishindo. Na hicho kishindo kitakuwa kishindo cha vita ya tatu ya nyuklia. Ndiyo maana hawa wazungu ndio wanaotengeneza mabomu ya nyuklia. Ushaona kuona wana wa Israeli tunatengeneza mabomu ya nyuklia? Kwa sababu huo ndio uangamifu wao. Ukaenda kusoma kitabu cha Mwanzo unaambiwa Esau alipewa baraka ya upanga, na huo huo upanga ndio utamwangamiza. Unaona? Kwa hiyo tumeshaelewa hiyo kuzimu inamaanisha nini? Hiyo kuzimu inamaanisha haya maisha tulionayo. Na atakayetuokoa kwenye haya maisha ni Yesu mwenyewe, au kwa Kiebrania tunamuita Yahawashai. Sasa tumeshaelewa hiyo kuzimu. Sasa tuangalie ukifa unaenda wapi? Unaona? Ukifa unaenda wapi? Ukifa unaenda wapi? Unaona? Kwa hiyo tusome kitabu cha Mhubiri 4:1, anakuambia kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, na tazama machozi yao waliodhulumiwa. Ni kina nani waliodhulumiwa? Watu wa kina nani wamedhulumiwa hapa duniani? Lazaro, wana wa Israeli. Unaona? Tuna madini, tuna gesi, tuna kila kitu, lakini hatutoboi. Hiyo sio ngumu kuelewa. Kwa sababu hii Biblia inaongelea maisha. Hii Biblia inaongelea maisha ya kila siku. Sio unaenda kanisani wanakuambia ujinga tu huko. Unaenda kanisani wanakuambia vitu ambavyo havina faida. Ndio maana watu siku hizi wameacha, watu wengi wenye akili wameacha kwenda kanisani. Watu wanajiuliza kwa nini hii roho ya uasi inatokea wapi? Kwa sababu hamuwalishi. Kwa mfano kama mimi umeniambia njoo kwangu nitakupa chakula ushibe, nikaja kwako nikala sishibi, kwa nini niendelee kuja? Si bora nitafute sehemu nyingine ambayo nakula na shiba. Lakini hiyo sehemu pia hawaioni kwa sababu hii Biblia imefichwa kwa wengi. Unaona? Anakwambia machozi yao waliodhulumiwa ambao walikuwa hawana mfariji, na upande wa wale waliodhulumiwa kulikuwa na uwezo. Anakwambia upande wa wale waliodhulumiwa kulikuwa na uwezo. Uwezo gani anaongelea hapo? Kwamba ule uwezo ni uwezo wa yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye tunamuita Yahawa. Ni wakina nani hao waliodhulumiwa lakini uwezo uko upande wao? Na kwa nini wamedhulumiwa? Yaani uwezo uko upande wao lakini bado wamedhulumiwa na hawana mfariji. Hii haiongelei sijui wewe uliyeokoka, kwa sababu hii wanaofundisha kanisani ni kwamba matajiri, maskini, mzungu, nani anaweza ukaokoka? Umedhulumiwa, hujadhulumiwa, unaweza kuokoka. Hapa inaongelea matabaka mawili ya watu, waliodhulumiwa na wadhulumaji, tajiri na maskini, Israeli na mataifa mengine ambao wanaongozwa na wazungu. Wametudhulumu, wametupeleka utumwani. Lakini sisi ndio upande wetu kuna mweza ambaye anaitwa Yahawa Bahashemu Yahawashai, ambaye ndio nguvu yetu, na ni Mungu wa kuogopwa sana. Lakini kwa nini bado tunadhulumiwa na uwezo uko upande wetu? Kwa sababu sisi Tulianza kwanza kuukataa huo uwezo, tulianza kwanza kumkataa Mungu. Tukasema kwamba sasa sisi Mungu, hizo sheria unazotupa hizo ni ngumu sana, sisi hatuwezi kuzifuata. Kama sasa hivi kanisani wanapokuambia sheria ni ngumu sana, hamna, sheria sio ngumu. Wewe umeambiwa usizini, usizini. Umeambiwa usimnyanyase mama mjane, usimnyanyase. Kuna ugumu gani hapa? Usichukue kisichokuwa chako, usichukue. Wanakwambia sheria ni ngumu sana, huwezi ukatunza zote, kwa sababu yale anayokuambia vile anapenda dhambi na ni masenge. Unaona? Hasa unapo sheria zimepitwa na unaposema sheria zimepitwa na wakati, kwa nini mtu akiwa shoga au mtoto wako akiwa shoga unaanza kulialia hapa? Kwa nini usitulie? Eh? Sheria haiwezi kupitwa na wakati. Hauwezi ukaongoza taifa bila kuwa na sheria. Ndio maana hata kwenye Tanzania kuna katiba. Kama Tanzania kuna katiba, je kwa Mungu? Eh? Umeambiwa usizini, usiongeze mpaka wa shamba lako. Unaona? Eh? Usimtukane Bwana Mungu wako, usimsengenye jirani yako, acha uongo. Inapijaje na wakati hiyo sasa? Eh? Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo turuke mstari wa 15, hiyo hiyo Mhubiri 4. Anakuambia nikaona wote walio chini, walio hai waendao chini ya jua, ya kwamba ngoja nitafute hapo. Kwa hiyo turudi kwenye Mhubiri, ni Mhubiri 3, kwamba Mhubiri 3:17 na nitaanzia 17, nakwambia nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huo kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Anakwambia mstari wa 21, anakwambia ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu? Hapa alikuwa anaongelea hukumu, unapohukumiwa au unapokufa roho yako inaenda wapi? Hilo ndo swali kubwa. Sasa sijajua kama makanisani huwa hawaoni mistari kama hii. Makanisani hawaoni mistari kama hii. Anakuambia ni nani ajuae kama roho ya binadamu, hii ni Mhubiri 3:21, huenda juu, na kama roho ya mnyama huenda chini. Roho ya unapokufa wewe roho yako inaenda juu. Ndio maana Yesu akawa anawaambia huko mbinguni hakuna kuoa wala kuoana. Hapo ndipo anakuambia mbona Yesu alisema kwamba ufalme wa mbinguni hakuna kuoa wala kuoana? Alikuwa hamaanishi ule ufalme wala kwamba alikuwa hamaanishi ule ufalme unaokuja, alikuwa anamaanisha wewe unapokufa. Kama tunapoona hapo, unapokufa roho yako inaenda kule juu. Unapofika kule juu unapewa vazi la kuweza kustahimili huko. Huko juu kuna nyumba yako. Unapokufa kuna nyumba yako huko. Unapewa vazi. Kwa Kiswahili watu wanaita hela. Kwa Kiingereza tunaita the spiritual world. Sasa huko hakuna kuoa wala kuoana huko juu mbinguni. Tunaita kwenye nini? Tunaita kwenye resurrection. Tunaita kwenye resurrection. Ngoja nifungue na mistari mingine. Ngoja nifungue mistari mingine tuone.
Kwa hiyo twende kwenye Mathayo, ni Mathayo 22 hiyo. Mathayo 22, Mathayo 22:30. Anakwambia kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Sasa ngoja nikuulize swali. Biblia inasema katika kiama. Sasa katika kiama tena kwa nini kuwepo na kuoa wala kuolewa? Katika kiama kwa nini wanakuwa kama malaika huko mbinguni? Hawa ni wakina nani? Katika kiama, kwa sababu Biblia inakwambia unapokufa, mtu anapokufa, hiyo ni adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ya madhambi ambayo watu tunafanya, mwisho wa siku tunakufa. Ndio maana unaposoma Biblia inakwambia Mungu anasema mimi sitashindana na binadamu, kwamba maovu ya binadamu yameongezeka katika nchi, kwa hiyo mimi sitashindana na binadamu, siku zake zitakuwa hizi. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo, watu walikuwa na uwezo wa kuishi miaka 900 ikapunguzwa mpaka 120, 120 mpaka 70 na 80. Kwa hiyo unapokufa, hiyo ni adhabu ya moja kwa moja. Umekufa kwa pressure, umekufa kwa nini, kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ndo kiama. Unaona, kiama au tunaita adhabu. Unaona? Ndio maana ukirudi ndio maana unapokuwa unafundisha Biblia unatakiwa utolee mifano ya kawaida. Tukirudi labda tuseme labda wanafunzi tumetoroka darasani, alafu siku hiyo mwalimu wa zamu akawa ni yule mkali kuliko wote. Tukichungulia hivyo wakati tunarudi tunasema leo kutakuwa na kiama leo. Au unapoangalia unasema huu mwaka hauna mvua kabisa. Ule mwaka mwingine utakuwa kiama kwa sababu huu mwaka hauna mvua. Kiama ni nini? Adhabu. Kwa Kiingereza tunaita judgment. Katika kiama sasa. Kwa sababu tumetoka kwenye Mhubiri, unaambiwa Mhubiri 3:21 anakwambia roho ya mwanadamu inaenda juu. Sasa hapa kusema mwanadamu anayetenda dhambi, mwanadamu anaye kila mtu. Na katika kiama sasa, ambayo hiyo ni kiama ambayo ni hukumu inatupata wote, ambayo hiyo inaitwa kifo. Kwa Kiingereza hapo wameandika resurrection, ambayo hilo neno resurrection, mwambie mwenzako resurrection, ambayo ile li ni inasema ni kusimama. Unapokufa ile roho yako inatoka kwenye mwili inakuwa resurrected. Unaenda juu, kwamba roho ya mwanadamu inaenda. Ndio maana mhubiri ambaye ni Mfalme Sulemani, ambaye ni mtu mwenye akili kuliko mchungaji wako anayekuambia kuna kuzimu, anakwambia unapokufa ile roho yako inaenda juu, alafu roho ya mnyama inaenda chini. Wanyama wao wanapokufa roho yao haiendi juu kama sisi, haiendi huko tunaposema peponi, au haiendi mbinguni ambapo huko kuna miili yetu huko juu. Kwa sababu wewe roho yako haiwezi kustahimili mbinguni, lazima uvae mwili mpya. Unaona, unavikwa mwili mpya unaenda kule. Unaona, unapoenda kule kinachotokea ni hiyo, ndo tunaita resurrection katika kiama. Unaona, katika unapokuwa resurrected, unapokuwa kule mbinguni hauwezi kuoa wala kuolewa, kwa sababu ile miili unayopewa kule sio miili ya hivyo. Ile miili haikutengenezwa kwa ajili ya kuoa wala kuolewa. Ndio maana Paulo anakuambia kuna miili ya aina mbalimbali, kuna miili ya mbinguni, miili, ngoja tutafute hiyo. Tafute Wakorinto wa kwanza, ngoja niangalie.
Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 39. Anakuambia nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu. Kwa hiyo anaposema nyama anamaanisha hii miili. Kuna nyama ya mwanadamu, kuna nyama ya samaki. Ndio maana samaki ukimtoa baharini ukamleta kwenye ardhi anakufa. Kuna nyama ya nani? Ukimtoa kule alikozoea ile nyama ilikozoea kule, ukimleta huku anakufa. Ndio maana huu mwili, hii nyama ya wanadamu ambayo imeumbwa kwa ajili ya kuishi hapa duniani, ukipeleka mbinguni kule hauwezi ukastahimili. Ndio maana unapokufa, unapoenda mbinguni unapewa mwili mpya kwenye kiama. Sasa hapo sasa ule mwili wa kule haukutengenezwa kama huu mwili wetu huu wa dhambi ambao unaweza utamani mwanamke na nini. Ndio maana Yesu alikwambia 22, anakwambia 22:28, Mathayo 22:28 anakwambia basi katika kiama atakuwa mke wala mwanamke, maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akamwambia, wapoteze kwa kuwa. Twende mstari wa 30, anakuambia kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Unaona, kwa hiyo wanapewa ile miili kama ya malaika. Unaona, kwa hiyo turudi kwenye Wakorinto wa kwanza 15, anakuambia 39 kwamba nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Unaona? Tena kuna miili ya mbinguni, miili ya mbinguni. Kwa hiyo unapokufa katika kiama, roho yako tunasema kwa Kiingereza unakuwa resurrected. Hili neno kiama ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza ni kuwa resurrected. Ukienda kuiangalia hiyo neno resurrection kwenye kwa Kilatini inamaanisha kuinuka. Unainuka, unaingia tena kwenye mwili mwingine. Kama Yesu alikuwa resurrected, roho yake ilinyanyuka akavikwa mwili mwingine. Ndio maana Yesu aliweza kwenda na ule mwili wake mbinguni, sasa hivi yuko mbinguni kwa sababu ule mwili wake unastahimili. Sasa ule mwili unapopewa baada ya kiama, baada ya wewe kuwa umekufa huko mbinguni, huo ndio unakuwa nayo kule. Kule hauwezi kuoa wala kuolewa. Lakini ufalme wa mbinguni ambao ndio utakuwa utawala wa wana wa Israeli hapa duniani, utaweza kuoa wala utaoa na kuolewa. Unaona? Sasa kama hakuna kitu kinaitwa kuzimu, je, inakuwaje? Inakuwaje? Kuna nini? Kwa hiyo tumeshaona, nimekuelezea hiyo sehemu inaitwa kuzimu, haipo. Kuzimu na mauti inamaanisha haya mateso ambayo tunayapitia sisi kama wana wa Israeli yatatupwa katika ziwa la moto. Inamaanisha kwamba yatakuwa mwisho pale vita ya tatu ya dunia itakapotokea, ambayo ndio lile ndio ziwa la moto. Kwa hiyo haya mateso yote tunayopitia yataenda na ziwa la moto. Baada ya vita ya tatu ya dunia, ufalme wetu utaanzishwa hapa duniani. Na tumeona unapokufa, au tumeona hilo neno kuzimu ambapo unaungua moto, hiyo ilikuwa inaongea lugha ya picha. Haimaanishi sasa kuna sehemu unaenda unaungua huko kama yule tajiri wa Lazaro alipoenda. Hiyo inaonyesha ugumu wa maisha. Ndio maana watu wengi wanapenda kusema hapa Afrika bwana ni kuzimu, hapa mimi sitaki kuishi huko. Ndio maana na kuna watu wengi wanalalamikaga kwamba bwana we, kwa mfano Bill Gates mambo anayofanya sasa hivi hapa, anaua mamilioni ya watu, anaua dunia nzima hapa. Hilo jamaa ukakutana nalo wewe ambaye haufanyi kitu chochote, upo tu, haujaiba, hujafanya nini, unaishi maisha yako, ukapata kisukari, Bill Gates naye akafa, mnakutana sehemu ambayo mnachoma wote. Si itakuwa ajabu? Hakuna Mungu wa hivyo. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu mwenye haki. Unaona? Mungu mwenye haki. Japokuwa kuna Biblia inasema dhambi zote ni sawa, kwamba kuna ile msemo kwamba dhambi zote ni sawa, kwamba hakuna kitu kama hicho kwanza. Kwamba dhambi zote ni sawa. Hiyo anaisikiaga tu kwa nani? Kwa Kristo, kwa sababu ya ile swala kwamba ukivunja amri moja, umevunja zote. Ndio wanasema kwamba dhambi zote ni sawa. Hamna. Mtu kulingana na Biblia, mtu aliyeiba na mtu aliyetukana jina la Mungu hawaingi, adhabu yao si moja. Sasa kwa nini mimi nikakutana na Bill Gates sehemu inaitwa kuzimu? Kwa sababu hiyo sehemu kwanza haipo. Na kwanza hiyo sio haki. Kama mimi na wewe na yeye tunaungua wote, hiyo sio haki. Kinachotokea ni kwamba unapokufa, kwa sababu tumeona waovu, watenda dhambi, watenda mema wote, unapokufa unaenda wapi?
Unaenda hiyo hiyo siku ndio siku ya kiyama. Kwa sababu watu wamezoea kwamba siku ya kiyama ni siku ambayo Mungu atakuja ichome dunia yote. Hamna. Hii dunia inakaa milele na milele. Ngoja nikuna nini nikuthibitishie. Hii dunia haiendi mahali popote. Hii dunia itakuwa hapa hapa. Hii dunia itakaa siku zote. Nasema Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa kwanza, na kwamba maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi ambaye ni nani? Mfalme Suleiman, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ni ubatili, mtu ana faida gani ya kazi yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, point. Kizazi huenda, kizazi huja. Ehe, sasa simama hapo hapo, tuende sehemu nyingine. Kizazi huenda, kizazi huja. Ehe, simama hapo niende huko. Simama hapo. Tia hapo kamba, tia kamba hapo. Tia kamba hapo tuone. Ngoja nione kwa sababu yani imekuwa zamani kipindi kizazi kimoja huja. Ngoja tuende tukapate uelewa wa hiyo kitu. Kizazi kimoja huja. Sasa twende, ilikuwa ni Mathayo 19 mstari wa 28. Anakwambia Yesu, kwanza tuanzie 27, anakwambia Mathayo 16, 19, 27, anakwambia ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tunapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambieni ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti na utukufu, nyinyi nanyi mtaketi katika mimi viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Anakwambia kwa hiyo tutamfuata Yesu. Tutamfuataje? Hiyo ndo tunaita unakufa unazaliwa tena. Unaona? Ngoja tuendelee kuifafanua hiyo. Ngoja tuendelee kuifafanua hiyo. Kwa hiyo hiyo ni Mathayo 24, yani da. Mathayo 24. Mathayo 24:34 anakuambia, amini nawaambieni kizazi hiki hakitapita hata yote yatakapotimia. Unaona? Unaona? Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake akawaambia kizazi hiki. Sasa hicho kizazi kilichoongelewa hapo ni kizazi gani? Unaona, anakwambia akasema kizazi hiki. Walichokuwa wamesimama na Yesu pa kizazi hiki. Sababu watu wengi huwa wanauliza hili swali wanashindwa kuniambia Yesu alikuwa anaongelea kizazi gani? Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake akasema kizazi hiki. Sio kizazi kile au hicho, kizazi hiki. Inamaanisha wale wanafunzi waliokuwa wamesimama pale. Je, kile kizazi hakikupita miaka 2000 iliyopita? Je, unaona mitume sasa hivi wako hapa wanasubiria mwisho wa dunia? Je, kile kizazi hakitapitaje? Sasa turudi kwenye Mhubiri. Anakwambia kizazi huenda, kizazi huja. Hii inamaanishaje? Hii inamaanisha maisha ni mzunguko. Maisha ni mzunguko kwa nini? Tumesoma kwenye Mhubiri tukafafanua tukaona Mwanadamu anapokufa roho yake huenda juu. Tukaenda kwenye Mathayo kitabu, tukaenda kwenye Mathayo 22 tukaona kuhusiana na unapokufa wewe siku ya kiyama unaenda mbinguni ambako hauowi wala kuolewa. Hiyo sehemu tunaita peponi au ahera au tunaita the spirit world kwa Kiingereza. Unaona? Alafu tumeona sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba kizazi hiki, kwanza mwanzo tumeona kwamba mtanifuata kwenye ulimwengu unaokuja, kwenye ulimwengu wa Lazaro. Unaona? Yesu atakapotawala. Na tukaona kwamba Yesu kwenye video niliyofanya huko, tukaona kwamba Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Unaona? Pamoja na wana wa Israeli ambao wameyashika haya maneno na hii Biblia, kwa sababu wana wa Israeli wengine wataikataa Biblia kama walivyomkataa Yesu, watatukataa sisi tunaohubiri. Sasa nataka nikuonyeshe wale mitume waliokuwepo na Yesu pale wapo sasa hivi wanaihubiri hii Biblia. Hiyo tunaita uongofu au kwa Kiingereza tunaita reincarnation. Wanaihubiri hii Biblia. Kwa hiyo ndio maana nikaanza na kusema kwamba wewe unatamani labda ningekuwa nimekaa na Petro, ningekuwa nimekaa na James au Yakobo, ningekuwa nimekaa na Paulo. Sikiliza nikwambie, Paulo yuko hapa lakini wewe hujui Paulo ni nani. Na kuna ule msemo unaosema nabii hawi nabii mpaka yale aliyoyasema yatimizwe. Kwa mfano kama mimi nimekwambia Paulo na Petro wako hapa wamesharudi, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mwanzo wa utungu, tupo kwenye siku za mwisho. Kwa hiyo wale manabii ambao ni wana wa Israeli wamerudi tena kuihubiri Injili kama wanavyoihubiri. Zamani walikuwa wanahubiri Roma au Rumi, sasa hivi wanahubiri Marekani kwa sababu Biblia ni nini? Biblia ni Biblia, tunasema kwamba Marekani, samahani, Marekani ni Rumi mpya, kwamba Marekani, Rumi imefufuka kwa njia ya Marekani. Kwa hiyo Marekani ni yule kahaba aliyemkalia yule mnyama mwenye vichwa saba, ambayo yule mnyama mwenye vichwa saba ni Rumi. Na Rumi ni nini? Rumi ni nchi zile za Ulaya zinazounda Umoja wa Ulaya na NATO. Kwa hiyo Marekani, ndio maana unaona Marekani anawaambia Waingereza wafanye nini, kwa sababu Marekani ni ile Babeli, yule mwanamke anayeiendesha ile Rumi ambayo ni lile linyama lenye vichwa saba na pembe 10, ambao pembe 10 inamaanisha Umoja wa Ulaya. Kwa sababu ukienda kusoma kwenye historia, Rumi iligawanyika katika nchi saba ndogo ndogo za Ulaya Rumi ilipoanguka. Kwa hiyo Marekani ilipokuja ikawa taifa, ndio maana ukienda kusoma kwenye vita ya pili ya dunia iliifufua Rumi ikaja tena. Sasa tunapoongea kwamba unapokufa unazaliwa tena, sio tu mtu au mnyama, bali na nini? Bali na nini? Na falme zinazaliwa tena. Ndio maana Marekani inaitwa Babeli, Marekani inaitwa Ninawi, Marekani inaitwa Misri, Marekani inaitwa Sodoma na Gomora, kwa sababu zile roho zilizokuwepo zamani kwenye hayo mataifa ndio roho zilizopo hapa Marekani. Ndio maana Marekani ndio taifa la mwisho kusimama kabla Yesu hajaja au kabla ya vita ya tatu ya dunia, ambayo ndio ule ole wa tatu. Ukienda kusoma kwenye Ufunuo anakuambia kuna ole mbili zimeshapita, tazama ole wa tatu unakuja. Ule ole wa tatu inamaanisha vita ya tatu ya nuclear. Unaona? Na Marekani ndio taifa la mwisho. Ndio maana yale mafalme yote yaliyokuwa zamani yalikuwa yanafanya maovu yote yamekuja tena kama Marekani. Kwa hiyo Marekani ni kama chungu ambacho kimebeba roho za yale mafalme yote, Babeli, Misri na nini. Ndio maana ukienda kusoma Ufunuo 11 na kuambia wale mashahidi wawili miili yao ililala Sodoma ya kiroho au Misri ya kiroho. Kwa sababu ile roho iliyokuwepo Sodoma ndio iliyokuwepo Marekani. Ile roho iliyokuwepo Misri ndio ipo Marekani. Ndio maana unapoenda kuiangalia dola ya Marekani ina mapiramidi. Kwa nini? Unaweza kuniambia? Na unapoenda pale sehemu inaitwa wapi? Inaitwa ngoja, Las Vegas. Las Vegas, ukienda Las Vegas pale kuna sehemu inaitwa Sin City au mji wa Zambi. Unaona Marekani kuna mji unaitwa mji wa Zambi. Ukienda pale utakuta piramidi kubwa Wamarekani wamejenga. Kwa nini?
Ukienda pale Times Square utakuta majengo mengi yaliyokuwepo Misri. Kwa sababu kwa nini? Ile roho ya Misri ndio ipo Marekani. Na Marekani pia ilijengwa kwa jasho la watumwa. Kwa hiyo ile roho ya utumwa ndio iko Marekani. Kwa maana ile neno Misri inamaanisha nyumba ya utumwa. Marekani ilijengwa kwa jasho la watumwa, kwa hiyo na yenyewe ni nyumba ya watumwa. Si tu watu wakifa wanazaliwa tena, bali na falme zinazaliwa tena. Ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wanaogopa mvua, wanakimbia hata kama mvua kilikuwa inanyesha kama manyunyu manyunyu, hata ukitembea hauloi, lakini mtu hata sasa hivi mvua inanyesha, kuna mtu anakimbia hapo. Hao hapo, ngoja nikuonyeshe. Hao huko. Hao huko kama unawaona. Hao huko wanakimbia. Kwa nini? Sijui kama umewaona huko. Nimeshaharibu na kamera yangu hapo. Wanakimbia kwa nini? Kwa sababu ukirudi kwenye kipindi cha mafuriko, ulimwengu uliangamizwa kwa mafuriko isipokuwa watu 8 tu. Sisi wote hapa tulikuwepo kipindi cha mafuriko. Ndio maana kile kinaitwa kifo cha kwanza. Ngoja nikuonyeshe sasa. Ngoja nikuonyeshe. Sasa tunaenda, hii inaitwa udadavuzi. Tunadadavua Biblia. Shaniona? Tunaidadavua Biblia. Huu unaitwa udadavuzi. Unaona? Usianza kufikiria matusi hapo sasa. Maana watu hawachelewi. Huu unaitwa udadavuzi wa Biblia. Waraka wa pili wa Petro. Aha. Ngoja. Ngoja niangalie huko ambayo ipo kwenye Petro sehemu.
Nisubirie kwanza. Kwa hiyo twende kwenye Ufunuo wa Yohana tukaangalie kule kule Ufunuo wa Yohana tulipotoka. Ufunuo wa Yohana 20 kuhusiana na kuzimu na mauti 14 anakuambia mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Je, mauti ya kwanza ilikuwa ni nini? Watu ukiongelea mauti ya pili wanashangaa, sasa mauti ya kwanza ni ipi? Mauti ya kwanza ni pale watu walipokufa na mafuriko. Ndio maana nimekuonyesha hapo watu wanakimbia mvua, kwa sababu kwenye ubongo wao wa nyuma kuna kitu kinaitwa subconscious mind. Kuna huu ubongo wa mbele ambao tunaita conscious, ambao unaona ile ni pikipiki, ile ni nini, lakini kuna subconscious. Ndio maana mtu ukienda kuchuchumaa kwa wale wenzangu wanaojisaidia polini, kitu kakakuchoma utaweza kudhani ni mti, unashtuka. Huyo ni ubongo wa nyuma. Ndio maana na watu wanakimbia mvua. Ukiona mvua unakimbia hiyo kwa sababu unakumbuka mafuriko, ubongo wako wa nyuma unaogopa. Ndio maana wewe ukimuona simba, tuseme wewe labda umekulia sehemu, labda tumekuchukua ulipokuwa mdogo tukakufungia ndani, hatujawahi kukuonyesha TV, hatujawahi kukuonyesha nini, hatujawahi kukuonyesha simba, alafu tunakuchukua hivyo hivyo, hujui kitu chochote, tunaenda kukushusha polini, umuone simba huyu hapa. Kwa nini utakimbia kupanda juu ya mti? Ni nani alikwambia kwamba simba anaua? Kwa sababu huko nyuma ulishawahi kuishi ukamuona simba, unajua hii ni hatari. Upo. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana ukaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, hiki kizazi hakitapita, haya yote yatatimizwa. Ni kizazi kwa hiyo wako wapi wale waliokuwa na Yesu? Hawapo. Sasa ndo tunaenda kwenye Mhubiri 1:4, anakwambia kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Dunia hudumu daima. Dunia hudumu daima. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba wakati tunaenda kwenye Mhubiri nikakwambia ni kwa hii dunia inadumu daima. Wale watu wanaokuambia sijui dunia itaangamizwa, hawaelewi hata hiyo dunia inayoongelea kwenye Biblia inaongelea dunia gani? Au ulimwengu utaangamizwa, wanachanganya na dunia. Kuna dunia za aina mbili. Kuna dunia ambayo inaongelea sehemu fulani au ulimwengu fulani. Hiyo huo ulimwengu ambao utaangamizwa ni ulimwengu wa wazungu. Kwani sisi tutapigana vita ya tatu ya dunia huko? Ambao hicho kifo cha pili ambao ni ziwa la moto ilikuwa inaongelea mabomu ya nuclear. Unaona? Mabomu ya nuclear ambapo ukienda kusoma kwenye kitabu cha Peter na kuambia viasili vitaungua, viasili ni nini? Hiyo inaongelea element. Element nini? Inaongelea mabomu ya nuclear ambayo yametengenezwa na atom. Atom nini? Atom ni element. Ushaniona? Hicho ndio kifo cha pili. Mwanzo ilikuwa ni kwa maji, sasa hivi ni kwa moto. Unaona? Kwa hiyo kama wazambi wote watakuwepo wahukumiwe hizi siku za mwisho, ndio maana ukienda kusoma sasa, ukienda kusoma maswali ambayo hayajibikagi, ukienda kusoma Ufunuo 1, anakwambia Ufunuo wa Yohana 1:7 anakwambia tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Hata wale waliomchoma Yesu kwenye mkuki watamuona Yesu akiwa anakuja mawinguni. Watamuonaje? Mtu anakwambia si watakuwa kuzimu, wataletwa wamuone. Hamna, watakuwa hapa hapa duniani. Wale Warumi wangapi waliomchoma Yesu watamuona anakuja na watakumbuka tulimchoma. Ile subconscious sasa nilikuwa nakwambia, watakumbuka kama tulimchoma, zile memories zitaanza kurudi.
Huyu si ni yule jamaa tuliyemchoma pale. Kwa hiyo yale manjemba yatakuwepo hapa. Unaona? Kwa hiyo na wale waliomsulubisha Yesu, kile kwamba hii dhambi iwe juu yetu na kizazi chetu, ile dhambi itakuwa juu tunasema itakuwa juu yao. Unaona? Ile dhambi itakuwa juu yao, hawataweza kuepuka. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Ezekieli. Kwamba ile waliosema dhambi yetu iwe juu na vizazi vyetu. Sasa nyinyi Wakristo mniambie kama kile wale waliomsulubisha Yesu walikuwa ni wengi. Sasa kizazi chao kipo hapa duniani leo. Watoto watoto wao, watoto watoto wao. Nyie mniambie kwamba ile dhambi ipo, wale watoto wao watawezaje kuitubia dhambi ile ya babu zao? Unawezaje kuitubia hiyo dhambi ambayo wewe hukifanya? Dhambi unatubu dhambi uliyoifanya wewe, utawezaje wewe kutubia dhambi za baba yako ambaye baba yako hayupo hapa? Ngoja tuone wale ni ilimaanisha nini waliposema kwamba hii dhambi ya kumsulubisha yetu iwepo na sisi na vizazi vyetu. Ilimaanisha nini? Kuna neno hapa nalitafuta hapa. Ni Ezekieli 18, samahani. Sio 15, 18. Anakuambia Ezekieli 18:1, anakuambia neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba amekula zabibu mbichi nao watoto wakatiwa ganzi ya meno? Kwa hiyo Biblia inakuuliza, je, baba anawezaje kula zabibu alafu watoto wakatiwa ganzi ya meno? Kumbe inawezaje wale jamaa walimsulubisha Yesu afu wakasema dhambi yetu iwe juu na vizazi vyetu? Inawezaje hilo swala? Inawezekanaje? Kwa hiyo ile ilikuwa ni fumbo. Ile dhambi itakuwa juu yao wale wale waliomsulubisha Yesu, kwa sababu watazaliwa hiki kipindi. Unaona? Watazaliwa hiki kipindi kuja kumuona Yesu akija na mawingu. Hata wale waliomsulubisha, ile dhambi iko juu yao. Watakuwaje hapo? Kwa sababu watazaliwa tena. Unaona? Tunaendelea. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Kwisha. Sasa twende, hii mambo inakuwaje? Tumeshaona kwamba mimi nikitenda dhambi Nikitenda dhambi mimi ni dhambi yangu. Kama mimi nikila mzabibu, ile ganzi haitawapata watoto wangu, ile ganzi itabaki kwangu. Kwa hiyo tuende sasa kwenye Kutoka tukaone, maana watu wengi wanasemaga hilo ni agano la kale. Sasa kama wewe agano la kale gani, wakati naelezea maandiko hapa yanaenda yanakubaliana kabisa. Kutoka 20 sasa tukaona. Tumeshasoma hapo, tunaenda Kutoka 20 mstari wa 4. Anakuambia usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo hapa Biblia inakwambia hii ni sheria, haibadiliki mzee. Unaona, wewe ukiabudu miungu mingine, hiyo sheria imebadilikaje? Anakwambia hilo ni agano la kale, hii imebadilikaje? Kwa sababu hapa naongelea kuabudu miungu mingine. Mungu anakwambia anapatiliza uovu wa baba kwa wana. Lakini Biblia inakwambia wewe huwezi ukala mzabibu alafu mtoto akapata kwamba mimi nimekula embe. Nimeshikwa na ganzi ya meno, sasa mtoto wangu atakuwa na ile ganzi. Hamna, Biblia imekataa kwenye Ezekieli 18. Kwa hiyo inatokeaje sasa kizazi cha nne kinapatilizwa? Inamaanisha kwamba wewe ukifa ukaenda huko mbinguni utazaliwa kuitumikia adhabu yako. Kizazi cha nne ambayo ni miaka 400, tunahesabu umekufa leo miaka 400 unakuja. Ndio maana Wakristo walishindwa kuelewa kwamba baada ya kifo hukumu ilikuwa inamaanisha nini. Wao wakafikiria ni hiyo sehemu inayoitwa kuzimu. Unapokufa wewe unaenda sehemu tunaita huko juu, unapewa mwili mpya, unakaa huko juu. Baada ya miaka 400 unakuja hapa hapa duniani kutumikia adhabu yako. Kwa hiyo zile njemba zilizomsulubisha Yesu zitakuja, zitakuja, zitakuja mpaka Yesu atakapokuja hapa sasa hivi zipo. Ndio maana sasa hivi watu duniani ni wengi kuliko siku yoyote katika historia. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wote walikuwa wanafanya mambo ya ajabu ya ajabu wamezaliwa wote. Ndio maana wengine wanakufa wakiwa watoto. Na vifo vimekuwa vingi sana, wanakufa na coronavirus. Katoto unashangaa katoto kamezaliwa na bichu kubwa, unasema kamemkosea nini Mungu? We unajua? Unajua hako katoto nyuma kwenye maisha huko miaka 2000 iliyopita kalikuwa ni kanani. Na je kama ni yule waliomtukana Yesu na kumtemea mate, unajuaje? Kwa hiyo hiyo tutaona, ngoja tukaithibitishe hiyo, tunaithibitisha, tunaendelea kuthibitisha. Twende kwenye Yohana 8. Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, ngoja niangalie. Yohana Mtakatifu, ngoja niangalie vizuri. Ni Yohana 9 nakwambia, Yohana 9:1 nakwambia, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Tuichunguze hii sentensi vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanasomaga Biblia kama wanakula makande. Walipokuwa wanapita pita wakandindi ndi ndi Yesu katika mishe zake, alikuwa anahubiri njia panda. Yesu alikuwa haendi kanisani, alikuwa anaenda mara moja sana kanisani, napo alikuwa anaenda kuaibisha. Alikuwa haendi kanisani kusali kwamba Yesu anaenda kusikiliza neno wanahubiri nini leo kanisani. Alikuwa anaenda tu pale anawatandika pale neno, alafu baadaye anaenda zake njia panda. Hebu unaona? Hiyo ndo tunaita debate. Hata mimi naweza nikaenda nikawakuta Wakristo nikawasambaratisha pale na hii uongofu au reincarnation, kwamba kuzimu ni wapi, nikawatandika maneno nikawachanganya, alafu nikawaacha kama Yesu alivyokuwa anafanya. Unaona? Kwa hiyo hii sentensi inakwambia Yesu alikuwa zake mishi anapita, mara pap akakutana na kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza, Yesu au mwalimu, kati ya huyu jamaa kipofu na wazazi wake ni yupi aliyetenda dhambi mpaka huyu jamaa azaliwe kipofu? Sasa swali inakuja kwako wewe, wazazi wako wanaweza wakatenda dhambi wewe ukazaliwa kipofu. Inakujaje hiyo? Au wewe ulitenda wapi dhambi mpaka uzaliwe kipofu? Hasa ndio tunaongelea ile maisha yako nyuma, katoto kamezaliwa na kichwa kikubwa, wewe unalalamika jamani, kama malaika, kama malaika. Wewe unajua lilikuwa ni jambazi gani huko nyuma ya maisha? Ilikuwa ni jambazi gani huko nyuma ya maisha? Ilikuwa inafanya nini?
Wewe unajuaje? Unajua lilikuwa ni jambazi gani hilo? Ilikuwa ni jitu gani huko nyuma ya maisha? Ilikuwa linafanya nini? Haujui. Haujui ilikuwa linafanya nini? Hauelewi. Unaona? Njia panda ilikuwa linafanya huko nyuma ya maisha ilikuwa inafanyaje mpaka lizaliwe hivyo? Kwa hiyo hiyo tunaita reincarnation. Unaona? Sasa turudi kwa mitume. Kwa Yesu anawaambia sasa haya mambo yote hayatapita. Hiki kizazi hakitapita. Kile kizazi cha mitume. Watu wanasemaga hiki kizazi, hiki kizazi kuanzia miaka 2000. Wewe kizazi huwa ni miaka 1000. Kizazi, unaposema kizazi unamaanisha nini? Miaka ya wanadamu ilipunguzwa ikawa 80 mpaka 100. Kwa hiyo miaka 100 inapopita kizazi kingine kinakuja. Miaka 100 inapopita kizazi kingine kinakuja. Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu hupatiliza uovu wa baba kwa wana miaka 400, inamaanisha wewe ngoma utazaliwa miaka 400 ijayo. Ndio inachomaanisha hivyo. Kwa hiyo unaposema hiki kizazi inamaanisha ni miaka 100 tu. Huwezi kusema hii miaka 2000 yote ni kizazi. Miaka 2000 hii ni vizazi kama 2000 hivi. Unaona? Sasa kile kizazi cha 2000 kwa Yesu kule kinakuwaje leo hapa? Kinakuja kupitia nani? Hii tunasema hii nini? Unaona? Kupitia reincarnation. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nakwambia watu unaoona wanahubiri mitaani wanakuambia sisi ndo wana wa Israeli. Kwa nini siku zote hizo miaka 2000 hakuna mtu aliyekuja akasema Maniga ni wana wa Israeli? Kwa sababu hawaielewi Biblia, na hii Biblia haikuandikwa ili wao waielewe. Watu pekee watakaoielewa Biblia ni walioiandika Biblia, mitume, manabii na watu mbalimbali, watu waliokuwa na manabii, marafiki wa manabii waliokuwepo wakati Biblia inaandikwa. Kwa mfano Yeremia alikuwa na marafiki wengi. Yeremia alikuwa akisema kitu wanaandika, wale tulikuwa tunaita Masadukayo wanaandika. Maana watu wamekaliligi Masadukayo na Mafarisayo walikuwa ni watu wabaya. Miongoni mwa Masadukayo na Mafarisayo kulikuwa kuna watu wema. Kuna watu wengi ambao ukienda kusoma kitabu cha Matendo, ukienda kusoma kitabu hata kwa Yesu, kuna Mafarisayo waliomfuata Yesu kumwambia inakuwaje ili nipate kuokoka. Huyo ni Farisayo mwema. Kuna Farisayo tena kipindi Paulo wakati anahubiria, kuna Mafarisayo wengine waliokoka, hao ni Mafarisayo wema. Na ukienda nyuma kwenye historia ya Israeli, mitume wote, unaona tunapoongelea mitume wote, unaongelea mitume wote, unaona unapoongelea mitume wote, tunapoongelea mitume wote waliokuwa au manabii wote, kwa mfano nabii Yeremia, nabii nani huko nyuma, wale watu walikuwa sio watu tu. Kuna watu walikuwa tunaita kwa Kiingereza tunaita mascribe. Kuscribe ni kuandika. Yeremia hakuandika kile alichokuwa anakiona yeye kama yeye alikuwa anasimulia, wengine wanaandika. Na sio kwamba Yeremia alikuwa hajui kuandika, hiyo ndio ilikuwa utaratibu Yerusalemu. Kwa mfano unaposoma kitabu cha Samueli, yeye Samueli kama Samueli alikuwa na mascribe wake, wanascribe anachokiongea, wanascribe, wanaandika. Na mmoja kati ya mascribe wa Yeremia alikuwa ni Baruku, mtu anaitwa Baruku. Unaona? Kwa hiyo hao watu wote watazaliwa sasa hivi tena. Hao ndio watu wanaoielewa Biblia. Hao ndio watu wanaielewa Biblia, hakuna mtu mwingine. Ndio maana watu wengi wanajitahidi kuelezea Biblia wapi baba. Hata Danieli, twende tukasome Danieli, kitabu cha Danieli. Danieli naye atakuwepo sasa hivi. Mitume na manabii watakuwepo sasa hivi. Na kitabu cha Danieli, twende tukasome kitabu cha Danieli 12 sura ya mwisho kabisa. Unaona? Anakwambia lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule. Mungu anamwambia nani? Huyu malaika alikuwa anamwambia, kwa sababu kipindi hicho Danieli alikuwa anaongea na malaika Gabrieli. Sasa malaika Gabrieli anamwambia lakini enenda, unaweza ukaisoma mwenyewe maana unaweza usiniamini. Unaona? Anakwambia lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe. Anamwambia kwamba wewe utakufa. Wewe utakufa, lakini nini kitatokea? Nawe utasimama katika kula yako mwisho wa siku hizo. Unaona? Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba Danieli alikuwa anataka kuyaelewa mambo aliyoandika, kwa sababu mitume walipokuwa wanaandika yale maono walikuwa wanayaona walikuwa hawaelewi. Kwa sababu labda mtume ameona kuhusiana labda na mabomu ya nyuklia. Ndio maana huko kwenye Biblia huwezi kuona bomu la nyuklia, kwa sababu bomu la nyuklia limetengenezwa kama miaka tuseme miaka 80 iliyopita au 90. Manabii waliandika Biblia miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo waliopokuwa wanaona ile vita ya tatu ya dunia walikuwa hawaandiki mabomu ya nyuklia, walikuwa wanaelezea kwa lugha ya huko zamani. Ndio maana utakuta wapanda farasi. Unaona, utakuta Nyota za anga zikaanguka. Kwa hiyo kuna watu wanafikiriaga hii dunia itaangamizwa na nyota, yataanguka manyota. Hamna zile nyota, kwa sababu unapoliangalia bomu la nyuklia, bomu la nyuklia linapopigwa linaingia kwenye anga, linapokuja duniani linakuja kama nyota inawaka. Wewe unaposema dunia itaangamizwa na nyota, haufahamu kwamba kuna nyota nyingine kubwa zaidi ya dunia. Lakini wao wanakuambia manyota mengi. Sasa kwa manyota mengi yataangamizaje dunia wakati wanasayansi wanakuambia nyota ni kubwa kuliko dunia? Lakini utumie akili. Yale manyota ni nini? Manyota yale ni mabomu ya nyuklia, kwa sababu yule nabii aliona akasema hiki ni vitu gani? Kwa sababu ukirudi kule nyuma zamani kulikuwa hamna hata umeme, hamna teknolojia, hamna simu. Kwa hiyo watajuaje kwamba yale ni mabomu ya nyuklia? Ndio maana anaelezea hawa ni farasi. Tena nakwambia wale farasi walikuwa wamevaa dirii kifuani, hiyo dirii inawaka moto. Kwa hiyo lazima ukutane na mtu aliyeiandika Biblia akueleweshe. Hiyo ndio tunaita uongofu. Kwa hiyo mitume, unapowaona watu maniga wanahubiri Marekani, maniga wanahubiri Ulaya, wanawaambia ninyi ni wana wa Israeli. Hilo ndo bonde la mifupa mikavu sasa linakuja linainuka, ambalo ni taifa la Israeli. Ukienda kusoma Ezekieli 37, maana Wakristo wanasomaga tu bonde la mifupa mikavu. Hawaelewi hata bonde la mifupa mikavu ni nini. Unaona? Hawaelewi hata bonde la mifupa mikavu ni nini, wanaimba tu. Kwa hiyo hilo bonde la mifupa mikavu ilikuwa inamaanisha ni wana wa Israeli. Hilo bonde la mifupa mikavu ilikuwa inamaanisha ni wana wa Israeli. Ushaniona? Wana wa Israeli. Na yule Ezekiel aliambiwa inuka ukaitabiria hii mifupa. Ile mifupa ilikuwa inawakilisha taifa la Israeli. Kasome ile chapter. Ile nani sura yote inaeleweka. Ilikuwa inamaanisha wana wa Israeli. Kwa hiyo yule Ezekiel anamaanisha nani? Ezekiel anamaanisha wale manabii walioiandika Biblia watasimama tena hizi siku za mwisho kuwaamsha wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli sasa hivi wamelala, wanafananishwa na mifupa mikavu. Hawaelewi nini kinaendelea. Wana wa Israeli ni wanaabudu miungu mingine, wanaabudu Ukristo, wanaabudu Uislamu, wanaenda Meka, hawajui kwamba hiki kitabu kimeandikwa kwa ajili yao. Hawajui kwamba wao wanatakiwa baadaye ndio wawe watawala. Kwa sababu sasa hivi unapoona haya mambo yote yanaendelea duniani, hii dunia inafika mwisho au utawala unafika mwisho. Utawala unaokuja baada ya vita ya tatu ya dunia utakuwa ni utawala wao, watu hawaelewi. Kwa hiyo wale mitume wale wale walioiandika hii Biblia ndio wamekuja kuielezea tena. Ni simple. Kwa hiyo hapo ile swala la kuzimu unaugua, hiyo haipo. Na hiyo inakwambia baada ya kifo hukumu ni kwamba wewe unapokufa unaweza ukazaliwa kipofu, hukumu hiyo. Ndio maana unakutaga unasema unakutaka kuna litajiri moja, unaona? Litajiri moja linaweza katokea linaonea maskini. Au unaweza kukuta mtu mazambi, majambazi yameua watu wengi, lakini yanaishi maisha hata miaka 100 anakufa vizuri kabisa, kitandani pake limelala. Lakini yule anayejitahidi kutenda mema unashangaa anakufa akiwa na miaka 40. Watu wanasema jamani, hapa duniani hakuna haki. Haki ipo, kwa sababu lile tajiri likifa vile baada ya miaka 400 litazaliwa. Tazaliwa li maskini sehemu, au litazaliwa Kongo huko kwenye vita kwa wakimbizi linaishi huko. Mungu analitandika kula, au litazaliwa na kichwa kikubwa. Litazaliwa halina akili, litazaliwa likipofu, litazaliwa wewe. Kwa hiyo usimchezee Mungu hata kidogo. Unaona? Hiyo ndio naambia Mungu ni Mungu mwenye haki. Wewe huwezi tu kufanya hapa mambo ya kisenge kama Bill Gates alafu baadaye ukafa tu hivi hivi. Kwa mfano sasa tuangalie hawa wazungu, hawa watu wakubwa kama wakina Bill Gates wenye mapesa, wakina Rockefeller, kwa sababu kuna hii dunia watu wenye pesa sio Bill Gates. Bill Gates hana pesa. Watu wenye pesa ni watu tunaoita Rockefeller, wale malkia wa Uingereza, wakina Rothschild. Kuna familia 13 hapa duniani ndio zinazoitawala hii dunia, zinatawala serikali, zinatawala kila kitu, zinatengeneza pesa. Hao jamaa kwenye vita ya tatu ya dunia hawatakufa, watakuwa wamejificha kwenye mahandaki. Kwa hiyo tutakaporudi sisi wana wa Israeli, kwa sababu sisi wana wa Israeli tutaokolewa. Tutaokolewa na nini kinaitwa? Maana kuna somo jingine tena la malaika. Watu wanafikiria malaika wanapaa na mabawa. Malaika wanapaa kwenye kitu kinaitwa pepo za kisulisuli. Hata ile kitu Yesu alipaa nayo hiyo inaitwa pepo ya kisulisuli, ile wingu. Kwa sababu pepo za kisulisuli kama ile iliyomnyakua Elia. Namna Elia alivyonyakuliwa na Yesu ndo alinyakuliwa ile ile. Lakini pale wametumia neno wingu. Sasa lile wingu ni nini? Hao wanaojifanya mapasta huko mnawalipa mahela wawafundishe maana ya ile wingu iliyomtoa Yesu ni nini? Je, ni wingu la mvua au nini? Au hamuelewi? Kwa sababu hii Biblia haiwahusu. Kwa mfano Waafrika wa halisi. Hapa Afrika kuna watu wawili wanakaa, kuna Maniga na Waafrika halisi. Ndio nimekuambia kama hawa nani hawa Wamasai, sisi na Wamasai ni tofauti. Mimi na Masai tofauti bwana. Na ndio maana Maniga tunaswaga na nini, unaona, tunaimba, tuna vipaji, tunaweza tukasheki na nini na vitu kama hivyo.
Hata ninapohubiri hapa unaweza ukanisikiliza kwa sababu ninaongea, yani nina flavor, unaona. Lakini likisimama lizungu hapo kuanza kuhubiri utaona linafanya tu hamna kitu. Wakongo hao ndio wana wa Israeli. Unaona ukikaa sehemu na Mkongo, yani huwezi kuacha kucheka yani. Ukikaa sehemu na Mnigeria, kwa sababu hata ukiingia mitandao ya kijamii wanaochekesha hapa Afrika ni nani? Wanaoigiza hapa Afrika ni nani? Wanaoimba hapa Afrika ni nani? Wanaosheki hapa Afrika ni nani? Kwa mfano watu wengi wameshindwa kuelewa kwa nini Wakongo wanaimba kama vile. Yule ni Mungu. Ameweka tofauti kati ya nani? Ameweka tofauti kati ya Misri na nani? Au wa Misri ni kina nani? Wa Misri ni wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo tuendelee namna hii. Unaona? Kwa hiyo ili nitafanya hili somo linalokuja. Kwa hiyo nifanye somo linalokuja special.